Mpenzi mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa sehemu ya pili ya makala. Makala inayohusu mambo 12 usiyoyajua kuhusu dikteta Sani Abacha. Ninayekuletea makala hii ya leo ni mimi Arher Daima, na pia inapatikana katika Instagram kwa jina la Arher Daima. Tukianza na jambo la kwanza, Sani Abacha alikuwa ni mwanajeshi wa kwanza katika jeshi la Nigeria kuweza pata cheo cha ukuu wa jeshi pasipokuruka hatua hata moja ya jeshi. Jambo la pili, alikuwa ni mmoja ya wapanga mapinduzi wazuri yaliyoweza fanikiwa vyema. Jambo la tatu, alishiriki mapinduzi yote yaliyowahi kutokea nchini Nigeria na yeye kuyasimamisha mapinduzi tangu alipoingia madarakani mpaka kufa kwake. Jambo la nne, mnamo mwaka 1995 Sani Abacha aliitwa jambazi la mwaka na gazeti kubwa liitwalo Time Magazine, hasa baada ya kuamuru kifo cha mwanaharakati aliyefahamika kama Ken Saro-Wiwa. Jambo la tano, mnamo mwaka 2004 dunia ilimtambua Sani Abacha kama kiongozi namba moja mla rushwa duniani. Katika tawala yake, uibaji fedha za nchi na kuzisindika nje ya nchi kulizidi kiwango. Jambo la sita, mataifa ya Sierra Leone na Liberia hawatoweza msahau Sani Abacha kama mpatanishi wa amani katika mapigano yao ya wenyewe kwa wenyewe. Jambo la saba, katika kukumbukwa kwake kwa uzuri, ingawa alikuwa ni dikteta, Sani Abacha aliongeza thamani ya mafuta ya Nigeria na jambo hilo liliongezea pato la taifa. Aliweza pandisha bei ya mafuta mara moja tu kwa raia wake katika miaka minne yote aliyokaa madarakani. Jambo la nane, serikali ya Nigeria ilikuwa ndiyo inazalisha mafuta kwa wingi, kwani washindani wengine walikimbia. Jambo la tisa, kuna mwaka kulikuwa na changamoto ya mafuta. Bwana Abacha akaagiza mafuta yaingizwe kutoka nje. Kumbe mafuta hayo yalikuwa ni mabovu na yaliharibu magari mengi sana nchini Nigeria. Jambo la 10, kifo chake bado ni fumbo kubwa. Kuna soga isemayo aliuawa kwa kupewa tunda aina ya apple na mwanadada mrembo kutoka nchi ya Dubai, mwanadada ambaye alikuja kula naye raha za dunia nchini Nigeria. Ingawa serikali ikatangaza chanzo cha kifo chake ni mshtuko wa moyo. Jambo la 11, miaka 20 mbele bado fedha zilizoibwa na kusafirishwa nje ya nchi ya Nigeria zinaendelea sakwa na kupatikana katika baadhi ya nchi. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba wakati wa utawala wake fedha nyingi zilisafirishwa nje ya nchi na kwa kutumia majina ya watu wengine zilihifadhiwa huko. Baada ya kifo chake, aidha waliotumika kuhifadhi pesa walikufa na siri zao na wengine kupotea pasipo kujulikana. Serikali ya Nigeria inaendelea kufanya msako na nchi nyingi zinaonyesha ushirikiano. Jambo la 12, mke wa Abacha anasema mpaka sasa familia yake ni tajiri kiasi kwamba inapotangazwa kuna Mwafrika wa kwanza kwa utajiri kwa Afrika, hapa anamaanisha kama Dangote kwa mfano. Kwa familia ya Abacha, mtu huyo anaonekana bado ni maskini wa kutupwa. Kauli hii ilisemwa mnamo mwaka 2018 na aliyekuwa mke wa Rais Abacha.